Nichukue fursa hii kusema maneno machache kama ifuatavyo. La kwanza, natoa pole kwa wananchi wote walioathirika na maafa haya ya mvua zinazoendelea kunyesha. Poleni sana. Lakini pili, natambua ya kwamba kuna wananchi wenzetu wamepoteza maisha katika maafa haya. Nimepata nafasi ya kwenda sehemu moja kuwafariji, lakini nitumie fursa hii kwa wale wote waliopoteza ndugu zao, basi Mwenyezi Mungu azilaze pema roho za marehemu wetu. Baada ya salamu hizo za pole, sasa niseme masuala yenyewe yanayohusu matatizo tunayokumbana nayo wakati wa mvua hizi. Hii si mara ya kwanza. Sisi sote tuliozaliwa tukaishi katika maeneo mengi hapa Zanzibar, tunajua mambo haya ni miaka nenda miaka rudi, ni matatizo ya mafuriko kila wakati. Katikati hapa kulikuwa kuna mradi unaitwa ZUSP, uliweka mitaro, hali ilipungua kidogo, lakini bado haijakuwa ndio ufumbuzi wa kudumu. Bado kuna kazi ya ziada inabidi ifanyike. Kwa hivyo nimekuja kukuelezeni kwamba serikali yenu itafanya juhudi hizo kuhakikisha kwamba tunaondoa matatizo ya mafuriko kwa siku zote, sio kwa muda mfupi, kwa muda mrefu. Lakini ili tuondoe matatizo ya mafuriko, kuna mambo ambayo tutabidi tuyafanye ambayo pengine yanaweza yakaonekana kwamba labda tuna wakwaza wananchi. Ndugu zangu, mimi natambua ya kwamba kuna baadhi ya mitaro ambayo haijakamilika na ndio maana maji bado hayana mikondo maalum, yanazagaa. Tutakamilisha mitaro hiyo. Lakini baada ya kujenga mitaro, kuna swala la usafi. Hili bado ni tatizo sugu katika nchi yetu. Mitaro ya pesa nyingi inajengwa mizuri ya kupitisha maji, watu wanafanya majaa, wanatupa taka mule ndani. Matokeo yake zikija mvua kama sasa hivi maji haendi, yasipokwenda yanaingia kwenye nyumba za watu. Lazima sote katika jambo hili tulifanye kwa pamoja. Hili si jambo la serikali peke yake, ni jambo la wananchi mnaoishi karibu na mitaro hiyo, ni jambo la masheha, la madiwani, la manispaa, la kila mmoja wetu anatakiwa ahakikishe mitaro hii iko safi ili maji yaweze kwenda. Na kule kwenye kasoro za mitaro, maana iko baadhi ya mitaro kuna kasoro haipeleki vizuri maji, hilo sasa jukumu la serikali, tutasimamia ili tuweze kuondoa kasoro hizo. Lakini kuna eneo kama hili hapa, hili ni ziwa, na ziwa mvua zikiwa nyingi lazima litafurika. Kwa hivyo ni busara kuondoa vibali vinavyotolewa kwa watu kujenga katika maeneo ya jirani hapa. Lazima mtakutana na matatizo. Kwa hivyo moja ninalotaka kuliomba ni kwamba tushirikiane, ndugu wananchi, tushirikiane kuhakikisha kwamba maamuzi tunayokuja nayo ya mipango ya kuzuia mafuriko katika nchi yetu, basi mnatuunga mkono. Tukisema hapa hapafai kujengwa, pasijengwe. Tukisema hapa unatakiwa upite mtaro, muwe tayari kupitisha mtaro badala ya mtu kuweka nyumba yake katikati. Lazima tushirikiane katika jambo hilo, vinginevyo mambo haya yatakuwa kila mwaka tunazungumzia kuwafariji watu wakati wa msimu wa mvua. Kwa hivyo moja ninalotaka kuliomba ni kwamba tushirikiane, ndugu wananchi, tushirikiane kuhakikisha kwamba maamuzi tunayokuja nayo ya mipango ya kuzuia mafuriko katika nchi yetu, basi mnatuunga mkono. Tukisema hapa hapafai kujengwa, pasijengwe. Tukisema hapa unatakiwa upite mtaro, muwe tayari kupitisha mtaro badala ya mtu kuweka nyumba yake katikati. Lazima tushirikiane katika jambo hilo, vinginevyo mambo haya yatakuwa kila mwaka tunazungumzia kuwafariji watu wakati wa msimu wa mvua. Ningependa kamisheni hii ya maafa tuibadilishe hata majukumu yake. Mimi sipendi kusikia kamisheni ya maafa inasubiri maafa ndio kwenda kutoa msaada. Kamisheni ya maafa izuie maafa, ndio kinachotakiwa.